Nakusalimu katika jina la Yesu. Habari za kwako, habari za hapo ulipo. Jina langu naitwa Nabii Dennis, nikitokea hapa Morogoro, Tanzania. Ni matumaini yangu kwamba neema ya Kristo pamoja na wewe na unaendelea vyema. Namshukuru Mungu kwa hii neema ya uzima na afya njema ambayo amenipatia ya kuweza kuwepo hai. Lakini sio kuwepo hai tu, hata kukujia live kama hivi, kusema na wewe habari za ufalme wa Mungu. Leo nina habari njema nzuri kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, inawezekana wewe ni mtu wa kawaida, lakini Mungu amekupa neema ya kumtumikia ukiwa na umri ulionao, bila kujali mazingira uliopo, bila kujali elimu yako. Ninatamani kukutia moyo kwamba yeyote ambaye Mungu amemuita amtumikie, Mungu anacho kitu kizuri kwa ajili yake. Yeyote ambaye unamuona anamtumikia Mungu, hajaamua tu, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hata yule ambaye unamuona ni mdhaifu leo, hata yule ambaye unamuona kuna namna fulani na feli mahali, jua tu jambo moja kwamba mpaka ameamua kuingia kwenye utumishi ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sasa tunatofautiana kwenye mambo ya utumishi, kuna kukua kwenye viwango. Kuna kiwango cha kwanza, kiwango cha pili na kuendelea. Sasa kiwango cha kwanza ni kipi? Kiwango cha kwanza ni kile ambacho unamtumikia Mungu ukiwa na udhaifu fulani fulani. Inawezekana unamtumikia Mungu ukiwa mgonjwa, unahubiria watu wengine kwa habari ya uzima, lakini ni mgonjwa. Inawezekana unamtumikia Mungu ukiwa broke, ukiwa maskini, unaambia watu habari nzuri za Kristo kwamba Yesu anainua, Yesu anafariji, Yesu anainua watu, anabadilisha watu maisha. Lakini wakati unahubiri haya, wewe umefukuzwa kodi ya nyumba. Hizo ni level tu, na ni level za ukuaji. Kuna kadri unavyozidi kuhubiri hizo habari za Mungu, zinaingia kwenye system yako, na kinachotokea ni kwamba zinabadilisha mfumo wa maisha yako. Unaanza kuishi maisha ambayo sasa yana utukufu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usimcheke mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anakuhubiria kwa habari za uzima, yeye akiwa ni mgonjwa. Usimcheke mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria habari za uzima, habari za ufalme wa Mungu kwa ukubwa, lakini bado akiwa ni mdhaifu kwenye eneo fulani. Hizo ni kawaida, ni hatua za ukuaji. Kama ambavyo mtoto awapo mdogo kwa mama yake atakuwa anajisaidia kwa mama yake, lakini anapokuwa ile hali inabadilika. Alikuwa anajisaidia pale pale bila kutoa taarifa, lakini anapozidi kukua katika umri, kuna wakati atamwambia mama anajisikia kwenda kujisaidia, mama atamsaidia kwenda kujisaidia, lakini itafikia hatua hata sema tena, atakuwa anaenda mwenyewe kujisaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni level ya ukuaji. Kwa hiyo unaweza ukawa mtumishi wa Mungu ukiwa na weakness, sio vibaya, japokuwa sio vizuri. Kwa maana kwamba sio vizuri kwa maana umefika, lakini sio vibaya kwa maana uache. Kama una udhaifu fulani, endelea kutumikia Mungu na udhaifu kako. Kuna namna ambapo Mungu anakuinua, utafika sehemu nzuri kubwa na level ya ajabu sana. Kwa hiyo usiache kutumikia Mungu kwa sababu una udhaifu. Kama umejikuta umeteleza, umeanguka, inuka na tusonge mbele. Mungu ndiye anayetukamilisha sisi. Wewe unatakiwa tufanye jitihada za kujikamilisha, lakini mwenye ukamilisho kamili ni Mungu mwenyewe. Hilo ni jambo zuri kwa ajili yako ambao unanitazama. Lakini pia wewe mtumishi wa Mungu ambaye inawezekana unamuomba Mungu juu ya maeneo fulani fulani akusaidie, akutokee, lakini hauoni mpenyo, hauoni dalili ya kutoka hapo, umekata tamaa, unaona Mungu amechelewa. Usijali, Mungu hajachelewa. Mungu anacho kitu kizuri kwa ajili yako. Ni vile tu kwamba muda bado, lakini Mungu anacho kitu kizuri kwa ajili yako. Lakini kwa wale watumishi ambao mnatamani kumtumikia Mungu kwenye viwango vikubwa vya ajabu, viwango ambavyo dunia inatakiwa ishangazwe, kama mimi nilivyo nayo shauku, nataka nikwambie jambo moja. Yesu ameshakata tiketi kwa ajili yetu, ni kuichukua tunapoanza safari. Tiketi yenyewe ambayo Yesu amekata amesema hivi: yeyote anayeniamini mimi, yeyote anayeniamini mimi atafanya kazi kubwa zaidi ya zile ambazo mimi nimezifanya. Hebu fikiria kitu ambacho Yesu anakisema hapa. Yesu anasema hivi, yeyote anayeniamini mimi atafanya kazi nyingi kubwa kuliko zile ambazo mimi nimewahi kuzifanya. Lakini kama Yesu amewahi kufufua, Yesu ategemee uishie kwenye kufufua tu. Kama Yesu aliwahi kuponya, Yesu ategemee uishie kwenye kuponya tu. Kuna kazi nyingine kubwa zaidi ambazo Yesu anatarajia wewe uzifanye. Kama amesema yeye mwenyewe kwamba yeyote anayeniamini mimi atazifanya kazi nizifanyazo, hata kubwa zaidi ya hizi ambazo nimezifanya, naye atazifanya. Unasubiri ni mtu wa Mungu? Ni wakati wa kwenda kufufua, kwa sababu Yesu ameshafufua tayari. Ni wakati wa kwenda kutembea juu ya maji, kwa sababu Yesu ameshatembea juu ya maji tayari. Ni wakati wa kutokea sehemu ambapo hakuna mlango, hakuna mazingira ya kutokea ndani, kwa sababu Yesu ameshafanya tayari. Tunakwama wapi? Kuna sehemu tu hatujajua, kuna utaratibu tu hatujaupata, kuna the kind of revelation, kuna ufunuo hatujafunuliwa, lakini the moment tukifunuliwa, trust me, tunafanya mambo makubwa sana. Benson Idahosa aliwahi kuampigia simu akiwa kwenye crusade kwamba mama yake amefariki.
Na alipomwambia mama yake amefariki, Benson Idahosa akasema hapana, mbona Mungu hajaniambia kwa mama yangu kufariki? Msimzike mama yangu, naombeni mumchukue kama alivyo mkamlaze kwenye kitanda changu. Akaambia mtu wa Mungu atanuka. Akasema anyway, hata kama akinuka ni chumba changu, mwacheni mama, mlazeni pale. Akaulizwa utakuja baada ya muda gani? Akasema siku 10 nikimaliza crusade. Imagine mtu wa Mungu, hebu fikiri haya mtu wa Mungu. Mtu anapigiwa simu anaambia mama yako amekufa. Yeye anachokifanya anasema hivi, msimzike mama, nakuja kumfufua. Hawezi kufa wakati Mungu hajaniambia. Watu wanamwambia amekufa, tunamzika. Sema hapana, msimzike mama, mlazeni kwenye kitanda changu. Mlazeni kwenye kitanda changu. Anachukuliwa mama, analazwa. Alafu angalia, najua mtu msikilizaji wangu unategemea jamaa akifika pale aanze katika jina la Yesu inuka. No, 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 ngoja mtu surprise. Jamaa alipofika nyumbani akafungua chumba akamkuta mama yake amebadilika rangi. Muujiza wa kwanza kabla hajafika ni mtu aliyekaa siku 10 akiwa maiti bila kunuka. Fikiria, huo ni muujiza wa kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mtu wa Mungu alilifanya, hakupiga kelele kwamba mama fufuka katika jina la Yesu. Alisema tu mami, I'm home, get me water. Fikiria mtu wa Mungu alisema tu mama, niko nyumbani, naomba maji ya kunywa. Mama akasema welcome son, karibu mwanangu. Mama akafufuka. Ni Benson Idahosa, mtu tunayemfahamu, Mwafrika mwenzetu ambaye alikuwa anatembea kama sisi. Hey, alikuwa na miguu kama ya kwetu. Hey, alikuwa na kinywa na pua kama ya kwetu, mikono kama ya kwetu, alikuwa na Bible kama hii yenye maandishi haya haya, lakini aliweza kufufua. Mimi na wewe tunasubiri nini? Inawezekana sisi tukafufua. It is very possible. Mimi niamini mimi nakwambia lazima tufufue. Lazima tufufue. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewekeza nguvu ndani yetu. Yohana 14:12 inasema, I tell you the truth. Nawaambieni ukweli. Anazungumza hapa ni Yesu mwenyewe. Anasema nawaambieni ukweli. I tell you the truth. I tell you the truth. Anasema anyone who has faith in me will do what I have been doing. He will do even greater things than this. Because I am going to the Father. I am going to the Father, and I will do whatever you ask in my name, so that the Son may bring glory up to the Father. Sikiliza, Yesu anasema tazama, yeyote atakayeniamini mimi atafanya kazi nizifanyazo. Lakini anasema behold, na tazama hata zaidi ya zile nilizofanya mimi, yeye atazifanya, kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa Yesu ameenda kwa Baba akitegemea sisi tuendeleze alipoishia. Sio tuanze huku nyuma, no. Sio tuanze huku nyuma, no. Tuendeleze alipoishia. Yesu aliishia kwenye kufufua, sisi tufanye zaidi ya kufufua. Yesu aliishia kwenye kutembea juu ya maji, sisi tufanye zaidi ya kutembea juu ya maji. Kama Yesu aliwahi kupaa, tufanye zaidi ya kupaa basi. Inawezekana mtu wa Mungu, inawezekana mtu wa Mungu. Kuna namna tu ya ufunuo ukiupata hauwezi kubaki hapo ulipo. Kama ambavyo ukipewa smartphone kwa mara ya kwanza, ukiambia smartphone hii hapa na hujui jinsi ya kuitumia, utang'aa macho namna hiyo ukiwa hujui. Lakini the moment ukifundishwa, hapa unatoa loki, hapa unafanya hivi, unaanza kuoperate. Hujanielewa? Maana kuna siri fulani unatakiwa uwe nayo. Mtu wa Mungu, ukiipata hiyo siri ya Mungu, kuna ulimwengu mwingine. Imagine mtu anawezaje kuona mambo ya mtu ya ndani? Mtu anawezaje kutambua mawazo ya mtu? Mtu anawezaje kujua mtu alichokula jana? Mtu anawezaje kujua mtu alichobakisha nyumbani kwake? Kwenye bank account anasema kiasi gani? Kama mwanadamu, a normal human being like you, an ordinary person just like you, he has the ability to see things in the realm of the spirit. It is also possible for me to see the things of the spirit. Kama mtu wa kawaida anaweza kuombea mtu akapona, akaombea mtu akafufuka, nami I can do that the same. Petro hakuwahi kujua kama uwezo wa kufufua nao, ni mpaka alipoambiwa Dorcas amekufa. Maanake Petro angekaa na nguvu ya kufufua kwenye maisha yake bila kujua kama hiyo nguvu anayo, mpaka pale alipoitwa akaambiwa Tabitha amekufa, Dorcas amekufa, ndipo Petro akaenda. Na bila shaka nasema hivi, Petro alipofika akawaonea huruma. Imagine, huruma tu inafufua. Yeah, mjanielewa, huruma tu inafufua. Petro akasema Tabitha inuka. Hakuna maombi mengi, hakuna maombi mengi, hakuna lundo la maombi, just simple. Tabitha inuka. Tabitha anainuka kutoka kwenye mtu aliyefariki, just by the word of a man of God. And who am I? Who am I? I'm a man of God. Mimi mtumishi wa Mungu. So I can raise the dead. Listen guys, I can raise the dead. Yes, I can raise the dead. There is a time, it is coming. Time is coming, my friend. Time is really coming. Nothing you can tell me. Nothing you can tell me. You cannot tell me anything. What I know, I have the ability to raise the dead. I have the power to raise the dead. I have the power to raise the dead. There is a day, man of God. There is a day, son of God. There is a day, my friend out there. I will be walking on the hospitals. People from mortuary will raise up. People from Hospitalini, waliokufa wanafufuka, mortuaries, watu watakuwa wanafufuka. I have to live the history. Siwezi kufa kizembe, siwezi kuondoka duniani kizembe. Lazima niache utukufu wa Mungu duniani unaendelea. Kama ambavyo kina Benson Idahosa leo wanamtaja. Ana miaka mingi amekufa, lakini still today I can read the man's history. It is also possible for my history to be read by generation to come. It is very possible. Nothing can tell me about this one. You cannot tell me about this one. It is only the revelation that I lack. And I am finding the revelation. There's time I'll get it. I'll get it. Trust me. I'll get the revelation. And the moment I get the revelation, trust me, I'll shock the world. I'll shock the world. It is I, I'll shock the world. It is I, I'll shock the world. I will really shock the world. Why? Because I know the power. I know the power that worketh in me. I know the power that worketh in me. Jesus is live in me. So listen, you have God, I have God. The same God who does miracle in Benson Idahosa is the same God that I carry. The same God who is working miracle to TB Joshua's life. The same God that I have. So whatever TB Joshua did on earth, it is also been able to do but to be done by anyone else. I am focusing on my cause. I am focusing on my cause. There's my cause I'm focusing into. But trust me, I will shock you one day. Jesus in me has ability to do wonders. And trust me, this very soon, things will begin. And trust me, we won't fail. Nikutakie siku njema mwana wa Mungu, kwa neema kubwa ya Kristo. Tutaonana wakati mwingine. Lakini jambo moja la msingi ni hili. Usikubali kuishia ulipoishia. Yesu ana uwezo wa kufanya zaidi ya hapo. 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 Anatutegemea Yesu ni kutuona sisi tunafanya beyond of what he did. Zaidi anachofanya yeye. Trust me, me and my sons, those who follow me will shock the world. So,